With the spiritual gifts.
Tunaendelea na karama za Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Amen.
And because of time, you are going to see the benefit of flowing this gift, and then you are going to see a specific gift as we continue. Bwana asifiwe.
Kwa sababu ya muda tutaangalia manufaa ya karama hizi za Roho Mtakatifu na tuangalie moja ya wapo hizo karama.
Hallelujah.
Amen.
In the book of 1 Corinthians chapter number 12, where we'll be reading every Sunday.
Wakorintho wa pili, Wakorintho wa kwanza 12, mahali tumekuwa tukisoma.
Hallelujah.
Amen.
We'll continue.
Tutaendelea pale
The Bible says, but the manifestation of the Spirit is given to each one for the profit of all. Then verse 8.
mstari wa 8,
For to one is given the word of wisdom through the same Spirit, to another the word of knowledge through the same Spirit. Then verse 9.
mstari wa 9.
To another faith by the same Spirit, to another gift of healings by the same Spirit, to another the working of miracles, to another prophecy, to another discerning of the spirits, to another different kinds of tongues, to another the interpretation of tongues. Hallelujah.
Amen.
But one and the same Spirit works all these things, distributing to each one individually as he will. You can have your seats.
Tunaweza keti chini.
Hallelujah.
Amen.
Amen. We'll be taking series on the spiritual gifts.
Tumekuwa tukijifunza mafunzo ya karama za Roho Mtakatifu
And we said this is a gift that is given by the Holy Spirit
na tukasema hii ni karama ambayo inapeanwa na Roho Mtakatifu
to every believer.
kwa kila muumini,
And a very strong believer that every believer has at least one gift.
na nina uhakika kana kwamba kila muumini ana karama moja.
And as you continue to be faithful in the work of God, God will trust you with the more gifts.
Na unapoendelea kukua mwaminifu kwa kazi ya Mungu, Mungu atakuaminia na karama zingine.
The promotion in the things of the Spirit,
Katika kuendelea kwa vitu za kiroho
it depends upon your faithfulness.
inategemea na imani yako na uaminifu wako,
And now you are actively involved to make sure that you make the gift work.
vile ambavyo unahusika kufanya ile karama ikafanye kazi.
And we say that there are 9 spiritual gifts,
Tukasema kana kwamba kuna karama 9 za Roho Mtakatifu
and they are divided into 3.
na zimegawanyishwa mara tatu.
The first group, we called it vocal gifts,
Za kwanza tuliziita karama za kuongea
which are expressed supernaturally when somebody is speaking.
ambazo zinafanyika kwa kiroho wakati mtu anaongea.
And they are free. The one is speaking tongues,
Moja ni kuongea kwa ndimi
interpretation tongues,
na kutafsiri zile ndimi,
and then also there is prophecy.
na pia kuna unabii.
The second group is power gifts.
Sehemu ya pili ni karama za nguvu.
These are gifts whereby as you put exercise, you work on them.
Hizi ni zile karama unapozifanyia kazi, unazifanya zifanye kazi,
And they are three.
na ziko tatu.
One gift of faith.
Ya kwanza ni karama ya imani,
The second one is workings of miracles.
ya pili ni kufanya miujiza,
And the third one is the gift of healings.
ya tatu ni karama ya mauponyaji.
And we say that healings is in plural,
Tukasema kwamba uponyaji ni kwa wingi,
because there's an area whereby God will grace you to flow so much in healing.
kwa maana kuna sehemu Mungu ambaye atakuneemesha ukatembea katika upako wa uponyaji.
And that group, we call it revelational gifts.
Na hii ya tatu tunaita karama za ufunuo.
You are going to understand from the book of Acts,
Tutaenda kuelewa katika kitabu cha Matendo wa Mitume,
immediately after receiving the Holy Spirit,
baada ya kupokea Roho Mtakatifu,
the first manifestation was vocal gifts.
ishara za kwanza zilikuwa zile za kuongea.
And this does not depend with the maturity. You can display those gifts, especially the first one when you are still spiritual baby.
Na hii haitegemei vile ambavyo umekomaa, unaweza zifanya ama zikuwa nazo hata ukiwa mdogo katika kiroho.
That's why immediately after Paul laid hands upon them, they prophesied and they spoke in tongues.
Ndipo maana kwa haraka wakati Paulo aliwaekelea mikono walianza kuongea na dimi na kutabiria.
Hallelujah.
Amina.
So we saw this, the importance of these gifts, and we are going to look deep about those gifts.
Kwa hivyo tukaona umuhimu wa karama hizi na tutaona vile ambavyo zina manufaa kwetu.
So today I want to speak about, so I've said that the first one, these vocal gifts, they started with them, then they advanced. We see them now working miracles. The gift of power is working now in the church. And then the high level was revelational gifts.
Kwa hivyo tunaona zikifanya kazi zile karama za kuongea na pia unabii, na tunaona sasa katika sehemu ya tatu karama za ufunuo.
Hallelujah.
Amina.
Now, I want to speak about revelational gifts.
Ningependa kuongelelea hizi karama za ufunuo
And then I'm going to share about the importance of having these spiritual gifts in your life.
na baadaye tutaona umuhimu wa kukuwa na hizi karama za Roho Mtakatifu kwa maisha yetu.
Hallelujah.
Amina.
Let's start with the importance very fast.
Tutaanza na umuhimu wa hizi karama za Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Amina.
The first one, when you operate in the spiritual gifts,
Ya kwanza, unapokuwa katika zile kufanyisha kazi zile karama za Roho Mtakatifu,
it makes you to become a blessing to the body of Christ.
inakufanya ukue baraka kwa mwili wa Kristo.
You never come to a level whereby you can be a real blessing to people
Hautafika mahali ambapo unaweza kuwa baraka kwa watu
until you start flowing in these gifts.
mpaka uanze kutembea katika karama hizi.
For the Bible says they are given
Kwa Biblia inasema kwamba zimepewa
to profit all.
ndio zikafanye manufaa kwa watu wote.
That's what 1 Corinthians 12:7.
Wakorintho wa kwanza 12:7.
Inamaanisha kwamba when you receive them, then you become a blessing. You are profiting other people.
It means that wanapozipokea unakuwa baraka kwa watu wengine na manufaa kwa watu wengine.
There are people in the body of Christ.
Kuna watu katika mwili wa Yesu Kristo
When they are not there, there's a vacancy.
wakati ambapo hawapo kuna ile nafasi,
Because they are blessing to the body of Christ.
kwa maana wao ni baraka kwenye mwili wa Kristo.
When they minister, they become a blessing.
Wakati wanapohudumu wanafanyika baraka.
And that's why it's very important to understand that when you start for this gift, you become a blessing to the body of Christ.
Na ni vizuri sana ujue unapotembea katika hizi karama unakuwa baraka kwenye mwili wa Yesu Kristo.
Hallelujah.
Amina.
The second one, because of time,
Ya pili, kwa sababu ya muda,
this gift, they make room for somebody.
hizi karama zinafanya nafasi kwa mtu.
In the book of Proverbs 18:16,
Katika Methali 18:16
the Bible says, man gifts
Biblia inasema kwamba ile karama ya mtu
make a room for him.
inafanya nafasi mbele yake.
A man gifts make room for him and bring him before great men.
Amen. Ile karama ya mtu inamwandalia nafasi na inamfanya akue mkubwa.
Hallelujah. Many people are looking for connections.
Watu wengi wanatafuta ule ushirikiano,
But the shortcut to have connection
lakini njia ya kifupi kupata ule ushirikiano
is when you sharpen your spiritual gift.
ni wakati ambapo unalimia hizi karama za Roho Mtakatifu.
You don't need people to invite you.
Hauhitaji watu wakualike.
Every time you are telling people, invite me, please.
Wakati unapoambia watu wakualike,
But the moment you start flowing these gifts,
lakini wakati unapotembea katika hizi karama,
the gift will prepare a room for you.
ile karama itaandaa nafasi mbele yako.
And not only a room in a common place,
Na si nafasi tu katika mahali pa kawaida,
but the same gift will usher you to a place
lakini pia hiyo karama itakupeleka
where you are going to sit with great men.
mahali utakaa na watu wakubwa.
Hallelujah.
Amen.
When God gives you a gift,
Mungu anapokupa hii karama,
that gift will introduce you to a greatness.
hiyo karama itakufanya ung'ae na ukue katika hali ya kuheshimika.
That's why it's very important to sharpen what you have.
Na ni vizuri sana kulimia kile ambacho unacho.
There are people who have gone across the world because of one spiritual gift of prophecy.
Kuna watu ambao wametembea maulimwengu kwa ajili ya ile karama moja wanayo ya unabii.
Others, they have gone to big places because of gift of healing.
Kuna wengine wameenda mahali kwa kuheshimika kwa maana ile karama ya uponyaji.
When you have these spiritual gifts,
Unapokuwa na karama hizi za Roho Mtakatifu,
you will never continue to remain to be a small person.
hautaendelea kufanyika mtu mdogo tu.
The same gift will introduce you to a place of greatness.
Ile karama itakutangulisha kwa mahali pa kuheshimika.
Well, I remember one day a man had kuna jamaa alikuwa mwimbaji, usinterpret hiyo. Alikuwa mwimbaji na alikuwa ana struggle sana, akatoa CD. Mnajua CD? Kwa hivyo alikuwa anaenda kila church anasema kwamba nimekuja na few CD kama 50 hivyo, and the first people watanunua na 200. Kwa hivyo harakisha kwa sababu sitaisha haraka. Wakati anaiba kuimba, hakuna mtu alikuwa anachukua kwa sababu mpaka anateremsha anasema kwamba nimetoka 200 100, anaanza 50, anasema anapatiana free, hakuna mtu anachukua because hakuna kipawa ndani yake.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I pray that the gift that you have,
Ninaomba ile karama unayo
it will introduce you to a place of greatness.
itakutangulisha mahali pa heshima.
Now, Joseph had a gift.
Na Yusufu alikuwa na karama,
And this gift was so much manifested through interpretation of dream.
na hii karama ilifanyika sana katika kutafsiri ndoto.
A man that was in a prison,
Yule alikuwa katika gerezani.
he tried to speak to a man to remember him, but lakini akamsahau.
Amen.
But the gift that this man had,
Lakini ile karama huyu mwanaume alikuwa nayo,
this man was promoted to become the second command in the nation.
huyu aliinuliwa kiwango cha kukua katika serikali.
What can I say about Daniel?
Na niseme aje kuhusu Danieli?
When the king Nebuchadnezzar had a dream that troubled him so much,
Wakati yule mfalme Nebukadneza alikuwa na ndoto iliyomsumbua sana,
and because this man was operating in a revelational gift,
na kwa maana huyu mtumishi alikuwa anafanya katika karama za ufunuo, wakati hakukuwa na mtu anayeweza tafsiri ile ndoto,
when there was nobody who can interpret, they say that we have one, and by his name Daniel, who can interpret these things.
wakasema tuna mmoja yule ambaye ni Danieli anayeweza kutafsiri ile ndoto,
And he said, give me time to go and pray.
na akasema nipe muda niende niombe.
Because we said on Sunday that most spiritual gifts are activated as you pray.
Tulisema Jumapili iliyopita tulisema kwamba hizi karama zinafanyishwa kazi sana kupitia maombi.
And the Bible says after a period of time, the revelation was given to Daniel.
Na Biblia inasema kwamba baada ya muda mfupi tu ule ufunuo ulipewa na Danieli.
That's why this man was able to be promoted.
Kwa maana hii ndiyo maana huyu mtumishi alikuwa katika nafasi ya kufanyishwa kuwe mkubwa.
Because your gift will make a room for you.
Kwa maana karama yako itafanya nafasi mbele yako.
When you go to meetings,
Wakati ambapo unaenda mikutano,
they may not have seat for everybody,
kunaweza kukosa kuwa kiti ya kila mmoja,
but they'll have a seat for somebody
lakini watakuwa na kiti ya mtu
who is practicing and exercising his gift.
yule ambaye anafanyisha hizi karama kazi.
They'll say that this place is for politicians. These other seats which are marked are for the singers and the preachers. Na hao ni wale ambao kipawa chao kinajulikana.
Amen.
Mbona mmenyamaza? Sema good amen.
Amen.
I pray that your gift will make room for you.
Ninaomba ile karama unayo itafanya nafasi mbele yako.
In the place of work where you are working,
Mahali unapofanya kazi,
the God will give you a counsel.
Mungu atakupa ile
And then you are going to speak to your boss.
mashahidi, na utaenda kuongelesha mdosi wako.
And the problem that you are suffering is a company, you come out of that problem because of your wisdom.
Na ile shida ambayo mnapitia kama wanakampani wa ile kampani, mtapata suluhu.
The third thing why spiritual gifts are important,
Ya tatu, kwa nini hizi karama ni za maana?
not harakishe kidogo. Sawa. Speed, speed.
Yes.
It brings conviction of the truth.
Inaleta ule msukumo wa ukweli.
Hallelujah.
Amina.
Conviction ile uhakikisho.
Amen. Uhakikisho.
Bwana asifiwe.
Amen.
It brings what? Conviction of the truth. Now when the truth is preached or presented, ikiwa plain,
Wakati ambapo ukweli unaongelewa hivyo,
Kaf kaf.
Kaf kaf.
Nobody will have conviction about it.
Hakuna mtu atakuwa na ule msukumo wa hiyo jambo.
That's why Jesus one day was preaching to a stubborn woman, ambaye alikuwa anaitwa Samaritan woman. And this woman, she was a worshiper and a religious woman. Probably she was a singer or she was a leader in the certain church in Samaria.
Pengine alikuwa mwimbaji ama tu mhubiri katika ile nchi ya Samaria.
But the Bible says when Jesus approached her in the well,
Lakini Biblia inasema kwamba Yesu alipomjia pale kisimani,
she started to bring argument about where is the best place and the time of worship and the day of worship. You know that according to the law, you Jews worship the temple, we will worship in the mountain, we are right. Just get argument about akina nani ambao wako sawa. Now that kind of, when you present the truth, kwa watu ambao they know so much about arguments,
wakati ambapo unaleta yale mazungumzo ya kuzungumza wakati ambapo wengine wanajua sana mabishano,
mabishano, you cannot bring these people to come to a place of conviction unless the spiritual gift now it come to work now.
hauwezi washinda ama huwezi wasimamisha wale watu kama hauna hii karama inafanya kazi ndani yako.
There are people who are so professional in arguments.
Kuna watu ambao wamebombea sana katika majibizano.
And that's why Paul said that we pull down every thought and every argument, because enemy use argument so much to resist the truth.
Ndiposa Paulo anasema kwamba tumekataa kila mabishano yote, kwa maana shetani anatumia mabishano kuleta mambo yasiyofaa.
Have you ever did a witness to somebody and you waste all your time trying to bring argument? You know that you people, you pray, the Bible says so. Na wengine wanaletea vitu za ujinga kwamba ile jogoo iliwika wakati wa Yesu ilikuwa ya nani? Vitu inakaa foolish, just to make sure that the truth does not come.
Ndiyo ahakikishe kwamba ule ukweli haujatokezea vizuri.
But when in the midst of arguments,
Lakini katikati ya mabishano,
when the spiritual gifts are applied,
wakati hizi karama zinafanya kazi,
every argument comes to stop.
kila mabishano na majibizano inasimama.
And the professional arguer, kama kuna kitu inaitwa hivyo Karo, wewe ndio unanifunza Kiingereza. Argument, mtu anajua argument inaitwa arguer, si ndio? And a professional arguer, hiyo wakati anaacha, anaanza kulia.
Amen. Amen.
Now look here, Jesus is trying to convert this woman,
Yesu anajaribu kumbadilisha huyu mwanamke,
but she's so much full of arguments.
lakini yeye amejawa na majibizano.
Are you greater than our father Jacob?
Namuuliza, wewe ni mkubwa kuliko baba yetu Yakobo?
Which is the best place to worship God? This in the temple or in the mountain where we go?
Namuuliza, ni wapi pa kuabudu Mungu? Ni mahali mnaenda kuabudu?
It was a setup because this woman knew that Abraham and Jacob and Isaac did not worship the temple. They were worshiping in the mountains. So she wanted to bring the conviction that Jesus, you are wrong.
Amen.
And the midst of arguments,
Na katikati ya yale majibizano
now there's a spirit of discernment.
kuna ile roho ya kuchunguza maroho.
And Jesus asked the woman,
Na Yesu akamuuliza yule mwanamke,
go and bring your husband.
akamwambia aende alete mume wake.
And the woman said that I don't have a husband.
Yule mwanamke akasema kwamba sina mume.
And the Bible says alikuwa ameacha mwingine amemfungia kwa nyumba na anasema hana. Jesus said, for sure you have spoken the truth because you have five. Even yule ambao uko naye saa hii, na maybe Yesu alitaja vile anakaa, yule ambao ako na Bwana siwe, akamtaja vizuri na kiatu yake imepasuka kwa sababu pesa yake yote umekula, hata huyo si wako. Mwanamke akasema, nani amekuambia siri zangu? Immediately she said that now I perceive you are a prophet. You can tell me the truth now, I can believe it.
Hapo kwa hapo akaamini ule unabii wa Yesu aliyotoa.
Kuna hiyo scripture iko hapo John. Look here and pray God will give you those gifts.
Ninaomba Mungu akupe hizi karama.
Where there is argument, you shall deploy a word of wisdom or discernment to settle the matter.
Mahali kuna majibizano utaongea tu neno ya ufunuo umalizane na hiyo mambo.
Hata kuna mtu George, pokea katika jina la Yesu. Unaangalia hivi.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen inamaanisha kwamba napokea. I told you the other day, the only two channels to impact the spiritual gift is go direct, but the greatest channel is through men. Where anaongea unapokea. Bwana asifiwe sana. Because you desire.
Amina.
The Bible says, the book of John, hallelujah,
Amina. Katika kitabu cha Yohana
4:16 to 20.
4:16 mpaka 20.
Hallelujah. Very fast. John 4:16, 20. Jesus said to her, go call your husband and come here. Then verse 17, the woman answered and said, I have no husband. Jesus said to her, you have well said, I have no husband. Then verse 18 now is deploying of the spiritual discernment and wisdom. For you had 5 husbands, and the one whom you now have is not your husband. In that you spoke the truth. Yaani namwambia kwamba huyu uko nayo ulinyang'anya mtu. Ni mzee alipata pesa ya retirement ukamchukua. Sasa anawaambia kwamba umeongea ukweli. Tuangalie kama mwanamke anaendelea kuongea na arguments. The woman said to her, sir, I perceive that you are a prophet. Every argument down. Hallelujah.
Amen.
One day, a certain man was ministering to a Islamic man.
Siku moja mtumishi mmoja alikuwa anahudumia ama anahudumu katikati ya Waislamu, na kulikuwa na majibizano mengi,
Now, there was a lot of arguments. And this sheikh,
na huyu Muislamu,
akileta argument, Mungu aka reveal kwa huyu mtu jamaa, sistake alikuwa mgonjwa unconscious akiwa kwa hospitali, akamwambia kwamba let's stop. I can see your sister very sick at the point of death. Now I speak the word of healing. Immediately akaacha na akakuwa converted, akakuwa Christian. Because when you deploy the spiritual gift, it brings conviction of the truth.
kwa maana unapotumia karama hizi za Roho Mtakatifu inaleta ile ufunuo ya ukweli,
The conviction
ule msukumo wa kweli,
that this is true.
kana kwamba huu kweli.
Hallelujah. So may the Lord help you in the name of Jesus.
Amen. Mungu na akusaidie katika jina la Yesu.
That as you share the word of God,
Wakati ambapo unahudumu neno la Mungu,
God will use you to bring this conviction to men.
Mungu atakutumia kuleta huu msukumo na hakikisho kwa binadamu.
Hallelujah.
Amina.
The other thing, it brings affirmation of your calling and your office to men.
Na jambo lingine, inaleta hakikisho ya ule wito na mahali ulipoitwa kuhudumia watu.
In the book of John chapter number, let's go very fast please, 1:47 to 50.
Yohana 1:47 mpaka 50.
It brings affirmation of your calling and your office to men and to people.
Inaleta hakikisho ya ule wito ambao umeitiwa kufanya kazi kwa binadamu na kwa Mungu.
Let me say that there are people who never believe that you are called
Wacha niseme hivi, kuna watu ambao hawataamini uliitwa na Mungu
until you start displaying the gifts of the Spirit.
mpaka uanze kuonyesha hizi na ishara za karama za Roho Mtakatifu.
Jesus saw Nathanael coming towards him and said to him, Behold, an Israel indeed, in whom is no deceit.
Amen.
Then verse 48. Nathanael said to him, How do you know me? Jesus answered this to him, Before Philip called you, when you are under the fig tree, I saw you.
Amen.
Then verse 49, Nathanael answered and said to him, Rabbi, you are the Son of God, you are the King of Israel.
Amen.
Immediately tu baada ya kuwapatiwa word of knowledge ya kwamba wewe ni Muisraeli ambao si mnafiki, akaanza argument. Unajuaje? Na alikuwa amepocket.
Amen.
Maybe alikuwa na chiu kwa sababu anaenda kuona Yesu. Akaambiwa kwamba even before the Philip, it was the Philip akuite akuambia kuja kwa crusade, ulikuwa umekaa chini ya mti ukiwa na mawazo mengi.
Hata ulikuwa umelalia hiyo kamti ka fig tree. When the truth was revealed,
Wakati ule ukweli ulifanyika,
he said, now I know that you are son of God.
akasema sasa ninajua wewe ni mtoto wa Mungu.
There are people who don't care what you preach or what you call yourself
Kuna watu ambao hawajali kile ambacho unahubiri ama kile ambacho unacho,
until these things start working in your life.
mpaka hii jambo ianze kufanya kazi kwa maisha yako.
I remember one day I was preaching,
Nakumbuka siku moja nilikuwa nahubiri
and there was a lady who was staying in Delta here.
na kuna mwanamke alikuwa anaishi Delta.
Alikuwa na shida ya kifua kwa muda mrefu. Angeshika maji baridi, ilikuwa inafungana immediately akishika maji baridi. Now one day we were pray for the people who are sick.
Amen.
God was displayed the spiritual gift, people be healed. Na that Sunday akasema kwamba this thing is serious. Na akasema kwamba kama ni kweli Mungu leo naomba aniite, aniite.
Amen.
Na hakuwa serious, alikuwa anakaa pale nyuma anangojea aitwe. So nothing, we prayed, we preached, and then after prayer, I don't pray for that, but immediately after preaching, when I finished, I said, but I was struggling so much in the spirit. And I said, there is somebody ambao ako na shida ya kifua, ukishika maji unakuwa na shida ya kifua kwa muda mrefu. She came smiling. Na akaniambia kwamba from that day, akaniambia kwamba sasa najua wewe ni mtu wa Mungu. Hiyo siku zote akimhubiria hakuwa anajua.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Also, there's another lady I know in the church. We were praying after preaching. Na nikasema kwamba kuna mtu ambao anaota na watu ambao wamekufa. Every time you are afraid that you are going to die. Is a lady now who was booked for appointment for. Now also I mentioned the ile shida ako nayo. When she came, I prayed for her. Nenda kufisa akaniambia kwamba now pastor, now I know you are a man of God. Nilikuwa nauliza from that other day walikuwa wanajua mimi ni man of Kenya ama Ruto ama nani. Now I know you are man of God.
Amen.
There are people who don't care the name that you call yourself until they see this thing working. Ndio watakuwa wasema kwamba now they introduce you to your office.
Amen.
That's why a Samaritan woman alisema for sure you are Messiah. Now to Nathan akasema kwamba for sure, without doubt, now I know that you are son of God.
Amen.
I pray in the place of work, God will use you to introduce you, your ministry to people who you are.
Ninaomba katika mahali pa kazi Mungu atakutumia
They may think as if you are just a young girl in the place of work.
ukatangulisha ile huduma yako kwa watu,
But you can do something that will bring honor in your life. And they'll know that you are not just ordinary person. You are a servant of God, equipped with the power of God.
na watajua we si mtu wa kawaida, watajua we ni mtu wa Mungu ambaye amejazwa na nguvu za Mungu.
The affirmation of your calling to men,
Ili hakikisho ya wito wako kwa watu,
it is start now. Men start after the affirmation that you are called. When you start display these spiritual gifts in place. But ministry ambao ni kaf kaf, they'll still continue doubting you.
watu watakuwa Amen.
Hata wakikuangalia vile mnaangalia, they'll doubt you.
What?
Have you ever seen the disciples of Jesus after every miracle? Walikuwa wanasema nini after every miracle? Walikuwa wanarespond kusema nini? Now we know that you are son of God. Wanasahau. After another miracle, blind person, now we know you are son of God. The other day, wanasahau. Bwana, that's why you need to sharpen your gift every time, because hao watu wanasahau wingi sana.
Amen.
Lazima kitu ifanyike wajua kwamba you are man of God and you are woman of God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I pray that as you sing,
Naomba wakati unapoimba,
you say that I can see somebody be healed in your ministry na anaanguka akiwa pale yupo.
amen,
Affirmation of your calling
hakikisho ya wito wako kwa watu.
to men. Hallelujah.
Amina.
What meant people to know that John the Baptist was a man of God? The Bible says he stayed in the wilderness and he became mighty in the spirit until the days when he was now publicly appeared and he started preaching with a lot of conviction.
Amen.
What meant people to know that Jesus, for that years amekaa na wao, that is a man of God? The first thing, walienda katika Kana, of Galilee. Na walikuwa wanapenda pombe hao watu. Ikaisha, kila mtu akakasirika na akambweka. Wakiweka music hakuna mtu anadance. Kukawa kuna shida. Yesu akasema kwamba mama najua kwamba my son vile najua. This is not the son. Please do something.
Akajua mtoto wangu si wa kawaida, akasema fanya kitu.
I pray wherever you go, God use you to bring a solution.
Naomba mahali utaenda Mungu atakutumia kuleta suluhu.
The gifts are supposed to give you ability to bring solution to every situation.
Hizi karama zinakupa uwezo wa kuleta suluhu katika kila tatizo.
Now he said that whatever it tells you, please do it. Na akasema kwamba my time has not come, but because you have pushed it by faith, then fill these things. Wakajaza na wakaambiwa kwamba anzeni kuonja sasa. Ule jamaa, kuna watu professional wa kuonja vitu. Kuna kamzee ndio kanajua kuonja pombe, kakifanya hivi watu wanajua wote haijaiva vizuri. Bwana siwe.
Amen.
Wakati kalionja wakaona kiwa anataka kuanguka, kaambiwa mshikilieni, mshikilieni. Wakajua na wakaanza kuuliza, why are you so wicked? Unapatia watu ile ambao haijaiva vizuri na ile imeiva vizuri ndio inaleta mwisho. Ilikuwa from that day they started to believe this was not an ordinary carpenter's son. He was a prophet and a son of God.
Toka hiyo siku wakaamini alikuwa nabii na mwana wa Mungu.
Let people change their thought the way they think about you.
Wacha watu wakabadilishe mawazo yao vile wanakufikiria wewe.
Hallelujah.
Amina.
When I was in Syokimau Church,
Wakati nilikuwa Syokimau kanisani,
I know the first day I was preaching to the church now,
siku ya kwanza nilipokuwa nahubiri kanisani,
I was given opportunity
nilipewa nafasi nihubiri.
to preach. And that day I remember the guy who was interpreting for me was a lecturer in university.
Nikakumbuka yule alikuwa ananitafsiria alikuwa lecturer katika chuo kikuu.
And everybody used to say that this young man anashindanga akiomba hapa. That's why, young men, I want to tell you that the moment you know the art of prayer,
Na ndipo ninataka kuhakikishia wana wadogo
you may be mocked by people.
utakapojua vizuri moyo wa kuomba unaweza dharauliwa na watu,
But at the end of the day, your ministry will change their minds.
lakini baadaye huduma yako itabadilisha mawazo yao.
So after preaching,
Kwa hivyo baada ya kuhubiri,
the first time now to do something in the church,
siku ya kwanza kufanya kitu kanisani,
I say there's somebody here.
nikasema kuna mtu hapa.
Of course, I pray for men, but I remember that one specific man.
Hiyo siku niliombea watu wengi, lakini nakumbuka huyu mmoja.
That alikuwa amekopesha pesa for 3 years na mtu akataka kumlipa. And I said by God grace that specific pesa ambao alikopesha. Na nikasema kwamba within 3 weeks you are going to receive your man back. Na hakuamini. Alikuwa mwanajeshi. That week alikuja akaniambia kwamba now from that day alikuwa ananisalimia mbali. From now najua hiyo pesa aliletewa hiyo week. Na yule mtu akamwambia kwamba I was doing so bad in my business, sikuwa nakataa kulipa, but God has opened door after that.
Amen. Amen. Amen.
May you do something from today that would reduce even to your family your calling.
Mnafanya kitu ambacho kitahakikishia familia yenu uko na wito.
Let them know that in their family you are not an ordinary child.
Wacha wakajua katika jamii yao wewe si mtu, si mwana wa kawaida.
You may be the last born, but you may be the one that is carrying the priest mantle in your family.
Naweza kuwa umezaliwa wa mwisho, lakini wewe ndio umebeba ule ukuu wa familia yenu.
Affirmation of your calling and your ministry.
Ile hakikisho ya wito wako na huduma yako.
Many, they don't care.
Watu hawajali.
You may use big words.
Unaweza tumia maneno makubwa.
You may copy preachers who preach the sermon ambayo imehubiriwa na mtu.
Amen.
But let me tell you the truth. What will make men to have affirmation that you are man of is the moment you start now flowing in these spiritual gifts.
Lakini wacha nikuambie kitu moja, hakikisho ya wito wako kwa watu ni wakati unapofanyisha hizi karama kazi.
In the book of Hebrews chapter number 2 verse 4.
Katika Waebrania 2:4,
I like that scripture. Mtu mmoja nisomee very fast. Hebrews 2:4. Inaanza kuongea about the, let's read it together. It is in the screen. The Bible says what?
God also bearing witness both with signs and wonders, with various miracles And gifts of the Holy Spirit according to his own will.
God can bear a witness that you are a real preacher.
Mungu anaweza onyesha ishara kwamba wewe ni mhubiri wa ukweli.
That's why the gospel wakati ilianza, they were blackmailed that they are false prophets. But God made sure that.
Wakati ambapo injili ilianza walifanyika kuwa waonekane kwamba si wanabii wa ukweli, lakini Mungu akahakikisha.
But these demonstrations,
Lakini hizi ishara
they know for sure these are men of God.
walijua kwamba ukweli hawa ni watumishi wa Mungu.
Where people doubt you,
Mahali watu hawakuamini,
the doubt will be settled
ile kutoamini itakuwa imefanyika sawa
the moment you start walking the spiritual gifts.
wakati utaanza kutembea katika hizi karama za Roho Mtakatifu.
The other thing about spiritual gifts,
Kitu ingine kwa haya manufaa ya hizi karama za Roho Mtakatifu,
they are basic equipment for spiritual warfare and effective intercession.
zinafanyika kama silaha za vita za kiroho na katika kuomba.
Effective prayer and intercession,
Katika uombezi ama maombi ya kweli.
this can only be done when there is application of the spiritual gifts, especially the spirit of discernment. Bwana asifiwe.
Amen.
Because you may pray for somebody ukifikiri ni ugonjwa fulani, kumbe ni roho iko behind hiyo ugonjwa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
That's why for somebody to be effective in intercession
Ndiposa mtu akuwe sawa katika sehemu ya maombi
and also in warfare, spiritual warfare,
na pia katika vita za kiroho.
then the spiritual gifts are very important.
Hivyo basi hizi karama za Roho Mtakatifu ni muhimu sana,
They are effective weapons God use
zinakuwa sawa kwa maana Mungu atazitumia
for effective intercessory or supplications.
kwa yule ambaye anaomba.
For example, let me tell you the truth. You may be praying for somebody,
Kwa mfano unaweza kuwa unaombea mtu,
lakini kuna kitu behind what you are praying for,
lakini there is something ama kuna kitu nyuma ya kile ambacho unaombea
which is not dealt
ambacho akijafanyiwa ama akijaguduliwa,
until Lord revealed to you the cause of this thing.
na mpaka Mungu akufunulie chanzo cha kitu hiki,
Utaendelea kuomba, you'll never have breakthrough.
you will continue praying na utakuwa na upenyo.
But the moment you have effective
Lakini wakati unapokuwa na maombi ya kweli kwa kupata ufunuo,
by discernment, then you are able to deal with that problem.
unaweza kabiliana na ile shida.
In the book of Daniel, the Bible says he was praying,
Katika kitabu cha Danieli Biblia inasema kwamba alikuwa anaomba,
and in prayer and fasting,
na katikati ya maombi ya kufunga na kuomba kulikuwa na ufunuo.
there was a revelation. Daniel 10.
Katika kitabu cha Danieli 10,
That since the time we started to pray, the answer was released.
kana kwamba wakati alipoanza kuomba jibu iliachiliwa,
But there was a spirit among the prince of Persia.
lakini kulikuwa na roho ambayo ni ile Prince of Persia,
That's why he was hindering now.
na hivyo ndivyo alikuwa anazuia,
And now after that knowledge, Daniel was able to wage good warfare and to have victory and breakthrough, to allow the nation of Israel to go back, yet to deal with this spirit. It was revealed to him.
ilikuwa imefanyika, ilikuwa imefunuliwa kwake.
Maombi ambayo hayana revelation, unaweza kuwa unaombea mtu kumbe ni pepo ama laana unadeal nayo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
And unless you deal with something that is behind the scene, that is causing what you are seeing, then your intercession haitakuwa ya maana. You need to deal with that thing.
Unapaswa kukabiliana na hicho kitu, hicho chanzo chake.
Ile roho ambayo hujui ni nini ambayo unapigana nayo is very difficult for you to overcome it.
Amen.
Sema good amen.
Amen.
Kwa hivyo hii inakuwa kitu is a weapon that is used mostly for spiritual warfare and also effective intercession.
Hii ni silaha ambayo inatumika katika vita za kiroho na pia katika sehemu ya uombezi.
Bwana apewe sifa sana.
Amina.
You may have a problem in the family
Unaweza kuwa pengine na shida na jamii,
unless a revelation will come
kama ile ufunuo haitakuwa,
why these things are happening.
kwa nini haya mambo yanafanyika?
Now let me give you an example.
Wacha niwape mfano katika Biblia.
In the Bible, there was famine for 3 years in the time of David.
Kulikuwa na janga kwa miaka 3 wakati wa Daudi.
And the Bible says after praying and fasting,
Na Biblia inasema kwamba baada ya kufunga na kuomba,
every year the famine became severe.
kila mwaka ile janga iliongezeka.
And when David was in prayer,
Na wakati Daudi alipokuwa kwa maombi,
now there was a revelation.
kulikuwa na ufunuo.
The spirit of wisdom and discernment came
Ile roho ya kujua na kugundua
that during the time of Saul,
kana kwamba wakati wa Saulo
there was a covenant that was done by the time of Joshua with the Gibeonites. Now Saul violated that covenant and he killed Gibeonites. The covenant was done by Joshua many years, but Saul came and violated it. And violating that covenant, now in the time of David now is the king, there's a lot of famine. Mungu akasema hii si ile ya weather. Kila mtu anasema weather inabadilika. Akasema kwamba it's because there's a violation of a covenant. There's a sin committed. Na immediately wakati ambao walitoa wana wa Saul wakauawa, famine ikaisha. Because now they could not have effective prayer and intercession until they know the cause, what happened.
hawangekuwa na ule upenyo wa uombezi ama maombi mpaka wapate chanzo cha kile kilifanyika.
I pray the Lord to reveal to you why you are struggling. If there's a word that was spoken, either in darkness or by somebody who's dead, may the Lord reveal it so that you may deal with those words.
Naomba Mungu akufunulie kile ambacho kilifanyika, pengine ni neno ya kuongea, Mungu akakufunulie ukapate kujua chanzo ya hiyo kitu.
Shout a good amen.
Amen.
Hallelujah. Now let's go to Maliza E.
Amen.
Hallelujah. The other thing,
Kitu ile ingine
it activates faith to receive, especially in healing and deliverance related cases.
inafanya ama inaamsha ile imani ya kupata katika ponyaji na kuomba.
Wakati gifts za Roho Mtakatifu inaanza kufanya kazi, inaumba imani. Watu waanze kupokea. Watu waanze kupokea.
Amen.
Especially kwa uponyaji na ukombozi.
Amen.
Hallelujah. Kama kuna kitu umestruggle nacho kwa muda mrefu, Mungu aseme ya kwamba leo hii hiyo hali na inasemwa immediately imani inaanza kuumbika ndani ya maisha yako kwamba leo hii Mungu atanisaidia.
Amen.
And I pray from today God will help you to flow in these gifts of the Spirit.
Amen. Na ni maombi yangu kutoka leo utaanza, Mungu atakusaidia ukatembee katika hizi karama za Roho Mtakatifu.
Now, very shortly, the remaining 5 minutes or so,
Kwa haraka, kwa muda kidogo uliobaki,
I want to now to share shortly about the spirit of discernment now in Revelation of Gifts. Tunaendelea the other day with the gift of wisdom and word of knowledge. But today, shortly about spirit of discernment.
kwa kifupi tu tuangalie ile roho ya kugundua maroho.
I tell intercessors, you may not have another gift, but pray that you may not miss this gift of discernment of the spirits.
Nawaambianga waombezi, unaweza kosa kuwa na karama ingine, lakini omba ukuwe na hii ya kujua ama kutambua maroho.
What is a discernment of the spirits?
Ni nini kutambua maroho?
It's a supernatural ability
Ni ule uwezo wa kiroho
to identify the presence of the spirits,
kutambua uwepo wa maroho tofauti,
or its ability to distinguish the spirits.
uwezo wa kutofautisha maroho.
Now, there are three common spirits.
Kuna zile roho za kawaida tunazozijua.
Three common spirits that are at work now.
Zile maroho za kawaida ambazo ziko katika kazi.
The first one, the Spirit of God.
Ya kwanza ni roho ya Mungu.
The second one is a human spirit.
Ya pili ni roho ya binadamu.
And that one is a demonic spirit.
Na ya nne ni roho ya kishetani.
Now, when it comes to discernment,
Ikikuja ni kutambua, kutofautisha maroho.
it is able now to identify the spirit that is at work. Is it the Spirit of God? Is it a man's spirit? Or is it the spirit of demons?
Unaweza kutambua ni roho gani ambayo inafanya kazi, ni roho ya Mungu, roho ya binadamu ama ni roho ya kishetani.
Hallelujah.
Amina.
So when you have that spirit, you are able to see in the spirit.
Kwa hivyo ukiwa na roho ya kutambua maroho unaweza kuona katika kiroho.
Hallelujah.
Amina.
Now, there are four main purposes of the spiritual discernment.
Kuna kusudio nne ya kukua na hii roho ya kutambua maroho.
This spirit, the first thing,
Kusudio la kwanza ni
it sees beyond the service.
inaona mbele ya kile ambacho tunaona.
Hallelujah. I like that.
Amen.
It sees beyond the service. Men will look at the face value.
Watu wataona kile ambacho tunakiona,
But now when it comes to the spirit of our discernment,
lakini kikuja ni roho ya kutambua maroho,
it goes beyond the face value to foundations.
inaenda zaidi ya kupita kile ambacho tunakiona
Or what is behind the scene.
ama kile ambacho kiko nyuma ya kile chanzo.
Because everything, there's a spirit that controls that thing to work.
Kwa maana nyuma ya kila kitu kuna ile roho ambayo inafanya ile kitu ikafanya kazi.
Wale wanajua puppet, wakati puppet inafanya kazi, si puppet, kuna mtu chini ana manipulate, inaweza kutusi lakini si puppet, kuna mtu hapo chini ndiye anakutusi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo hiyo roho ya discernment aiangalie service hapa juu ya puppet kwa meza, inaenda chini ya meza kuangalia ule mzee amekaa pale chini akiwa ana manipulate nini?
Amen. Puppet.
Puppet. Hallelujah.
Amen.
In other words, it sees beyond the service.
Kwa njia ingine inaenda zaidi ya kile tunaona.
The same spirit, it sees beyond what we see to the heart of a man.
Ile roho inaona zaidi ya kile tunaona mpaka kwenye roho ya binadamu.
Hallelujah.
Amina.
This spirit is able to see the motive
Hii roho inaweza ona nia
behind any action.
ile ambayo inaleta jambo fulani.
Kile unaona kinafanyika, what is the, haiangalii kile ambao mtu anafanya, inaangalia the motive behind the action, because action are not anything, but the motive is the serious thing.
Ile ambalo inafanyika sio kitu, lakini ile nia ndiyo ambayo tunarejelea sana.
Look here, let me say this.
Acha niseme hivi.
Wakati ambao mtu anadili na mchawi, the spirit of witchcraft, ili mtu aanze kuronga mwingine, kitu wa kwanza anakuwa mzuri sana. Na anakuwa anakupatia smile. Hata kama anaumwa na jino, mchawi lazima akusmilishe, akulete karibu. Na ukiangalia smile na ile favor unapatiwa, then you don't know the biggest issue is not what he's doing, but the motive behind the scene.
Kile kitu
Now, the spirit of discernment go beyond the favors that were done by this person to see why is he doing this thing to you.
roho ya kutambua maroho inakutambulisha, inakufanya ujue ile nia ya kindani, kwa nini hiki kinafanyika.
And that's why if you're not going to have heartbreaks in this life,
Lakini kama hautakuwa na kuvunjika moyo katika maisha haya, kama wewe ni mwanabiashara, Mungu akupe hii roho.
if you are a businessman, may the Lord give you this spirit. Say my good amen.
Amen.
The same spirit,
Ile roho
I've said that is look at the heart, not outward.
inatazamia moyo wa binadamu, sio nje.
In the book of Jeremiah 17, verse 9 to 10, very fast, please. Jeremiah 17, 9 to 10. Very fast. Jeremiah 17, 9 to 10. The Bible says the heart is deceitful, huh? Deceitful above all things and desperately wicked. Who can know it? Now, Jeremiah anasema kwamba moyo wa binadamu ni muovu sana kuliko vitu zote viovu.
Amen.
Kwa maana moyo unaweza sema kitu haimaanishi.
Amen.
Na hapo chini anasema kwamba I the Lord, I operate by the spirit of discernment. I the Lord search the heart, I test the mind, even to give every man according to his ways, according to the fruit of his doings. Fashion hiyo ni gani fashion? Bwana asifiwe sana.
Amen.
New King James Version. Oh. I the Lord search the heart. Kuna ingine nasema kwamba I search the intention of a heart of man. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani kwa maana Mungu anajua moyo wa binadamu ni muovu. Have you ever seen the Bible? Mungu akisema kwamba you people, you are hypocrite, you praise me with your lips, but your mind. For a human being anafikiria kwamba anaworshipiwa, lakini Mungu anaangalia si kile anasema, moyo. Hallelujah. You are so good to me, Jesus. You are so good to me. Na nikamtu hata katoangi fungu la 10. Mungu anaangalia moyo, anaona kwamba this, hii ni mwizi, inaniambia niko mzuri. Hii ni mwizi.
Amen.
Kwa hivyo Mungu anaangalia beyond this spirit, inaangalia beyond the things in the face value, inaangalia motive. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu akusaidie, because people, wakati nilielewa hii scripture ya kwamba the heart of man is so wicked more than anything else, hapo ndipo unadeal na binadamu kwa hiyo roho ya discernment.
Amen.
Kile wanakuambia isiingie kwa moyo sana, but try to measure kile ambao iko nyuma kile ambao anasema.
Amen. Yes.
The other day they said to Jesus, Hosanna, Hosanna. After 2 days they said, crucify him, he's a thief.
Amen.
Because the heart of man is so wicked. Wakati ambao people wanakupraise hautaingia kwa moyo kwa sababu unajua kwamba they are not real.
Amen.
Dunia hii watu ni fake. Kile na kusaidia ujue kwamba hao watu ni fake. Na wale wanajua ni politicians. Unaenda mahali unapigiwa makofi. Bwana siwe. My friend tulikuwa na pamoja high school, alisimama MCA mahali. Na hiyo jioni akanipigia simu akaniambia kwamba my friend, hii kitu nimechukua. Na akaniambia by the way kuna mahali ameenda wamama wamedance. Akaniambia kwamba I've never seen. Na akaniambia tukiwa SCU kule high school, akaniambia kwamba hatujai dance vile mama amedance. Hii ni yangu. Na akaniambia kwamba amelala mapema kwa sababu kesho. That polling station alikuwa anaimbiwa. Hakuna spot moja alipata. Akajua kwamba kila binadamu anakuambia sio.
Yes.
Bwana sio.
Amen.
As a pastor, kuambiwa na watu nakupenda, waje kuambia the next move unaweza mkuta the next church. Anaambia the next pastor nampenda pia.
Amen.
Bwana siwe.
Amen.
Angalia moyo wa binadamu.
Yes. Hallelujah.
Usiangalie kile anasema. Angalia, go beyond face value.
Yes.
If you are selling, let me help you. Na mtu akuambia kwamba hii dress ni mzuri, unauza nguo, akwambia nakuja. Unafaa kuelewa kwamba yule wa kwenda akisema nakuja na yule anamaanisha. Na kuna mtu mtaharibu muda akikwambia kwamba punguza, na hana kitu, anangojea mtu mwingine ametoka Kayole ako kwa njia, kwa sababu hataki kuwa idle, akaingia kwa shop yako, umkeep busy. You know saa ngapi mama? 3,000. Punguza, punguza. Ilikuwa isili nikaona hii ni 2,000. Mnasumbuana mpaka wanampatia chai. Mtu akifika na kuambia nakuja na naenda. May the Lord deliver you from those people.
Na Mungu akufanye huru kutoka kwa hao watu.
What about a man that can bring you a gift of flower to marry you, lakini already ni married ama ako na mtu mwingine anaoa? This week I was told a story, ikacheka yangu ati mzima kidogo. Bwana, lakini tuendelee tu. I was told by a friend, jamaa alioa na church kwa sababu ni kubwa, akaanza kuchumbia binti mwingine na wakachumbiana sana, akampeleka wazazi wa binti. Na huyo jamaa ameoa 3 years hiyo church. Sasa siku moja kukawa na couple seminar. Na pastor akasema yule ambao ameoa ako na more than between 0 and 10 years wasimame. Kwa hivyo pastor alikuwa mkali, simama wewe. Unajua kuna pastor wakali, Mimi nakuanga mpole. Simama wewe, anaambia usimame. Why you laughing? Jamaa akasimamishwa. Yule ni at break, utakuwa heartbroken mpaka F and GH ukienda hivyo. May the Lord deliver you from those things.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mungu akusaidie katika jina la Yesu, so that you may know beyond the service, you go to the heart of men. What is not saying. Hiyo roho hiyo spirit inaleta kile mtu asemi, lakini kile cha kweli. Sema good amen.
Amen. Amen.
Mungu atusaidie katika jina la Yesu.
Amen.
In the book of 1 Samuel, tumalize 1 Samuel 16:7. Tumalizie na hiyo. 1 Samuel 16:7 nasema nini?
Samueli wa kwanza 16:7.
Yes. Let's read together as we finish. The Bible says what?
But the Lord said to Samuel, do not look at his appearance, at his physical stature, because I have refused him. For the Lord does not see as man
Then continue.
sees. For man looks at the outward appearance, but the Lord looks at the heart.
Now when you have that gift, you see things like God the way he sees them. Mungu angalii physical appearance, lakini anaangalia beyond what you see.
Yes.
Sawa.
Amen.
Mungu akufungue macho sana sana. Usiwahi date mkora.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Time waster.
Amen.
Mtu anakuwestia time, akwambia hapana, siko ready mpaka nijipange. Hauko ready. Marriage itakuwa ready as long as umefikisha miaka 22 na 23, 24, uko ready.
Amen.
Ati ninunue kitanda, mimi sikuwa na kitanda, tulianza chini na mattress. Unaanzanga hapo in humble beginning. The kingdom of God, you start in humble beginning.
Amen. Beginning. Hallelujah.
Bwana asifiwe. Najua mnaelewa. Wacha kusema kwamba unajipanga, hapana, usijipanga nini, hapana. Unaanza hapo.
Amen.
Na hii church tunakujenga, tunakununulia mattress ndogo kimoja na blanketi. Then tunawapatia power to prosper. Bwana asifiwe sana. Lakini kila mtu anakuambia no, let me go back to school for another 5 years for masters. Masters ya kwenda wapi? Tunafaa kusoma zote tusaidiane homework, si ni kweli? Hii ndio inaitwa wakati unaangalia nje na uangalii moyo wa binadamu, unaweza kuwa fooled by people.
Amen. Amen.
Hallelujah. Mungu akakataa Shama, akasema si huyo. Although he was handsome, good looking. Bwana asifiwe sana. Gift itakusaidia sana kabisa.
Amen. Yes.
Utakuwa unaangalia watu kwa juu, lakini utakuwa unaangalia moyo wa binadamu.
Amen. Amen.
That's why kama unataka kuoa, tafadhali issues za physical toa. Toa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na nataka mtu ambao hata wacha niseme kwa sababu nasikianga vile na, unajua I pray for many people. Nasikia na mtu akiniambia nimwombee, namwambia pastor, hebu niambie nituombe aje ili upate ile unataka. Bwana asifiwe.
Amen.
Unasikia description, ukimaliza unajua kwamba huu ni mjinga wa ngorogoro 5. Bwana asifiwe.
Amen.
Let me tell the truth. Mkiwa na Mungu mnaweza anza. I pray that you can talk to those people pale walianzia.
Yes.
All of them, they started in humble beginning.
Amen. Amen.
Lakini wakiwa na Mungu wakaenda juu. Kuna watu wanaanzanga in a big way, lakini hiyo ndio the high peak wameenda, wanaanza kwenda chini.
Chini.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu akusaidie uangalie vitu kama Mungu vile anaangalia. Two instance, Mungu anasema I don't look at outward appearance, lakini mimi naangalianga moyo wa binadamu.
Amen. Appearance.